Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamekuwa leo ni duni kujibiwa, asilimia kubwa ni dua. Leo zimekuwa dua zetu hatujibiwi dua. Kila tunapomwomba Mungu, ya Rabbi tupe kadha, ya Rabbi tuondoshee kadha, tunaona zile dua zetu hazijibiwi. Kitu gani ambacho kwamba kinaacha dua zetu leo zimekuwa si mustajabu? Kwanza, kabla hatujaomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe tuko tahara, tuwe tuko tahara katika mili yetu, mavazi yetu yawe tahara, kila ambacho kwamba ni chetu kiwe tahara. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi anatuambia, inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Inna Allaha tayyib, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hakubali isipokuwa Mwenyezi Mungu anakubali kizuri. Kwa hiyo namna utakapojipamba vizuri, ukajitia manukato mazuri, ukavaa mavazi mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utainua mikono yako, hizi ndio sharti kabla hatujaomba dua, tunatakiwa tuzifanye mambo haya ili Mwenyezi Mungu atukubali dua zetu. Leo kila mtu anaomba, mtu anaomba apate watoto hakuna, mtu anaomba apate pesa, pesa haziji, mtu anaomba maisha, maradhi yamuondokee, nini zote, kila anachoomba hayawi. Ni kwamba tunakosa sharti za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuwe tahara. Jambo la pili, tunatakiwa istiqbalu likiblati, tuelekee qibla, ambao kwamba qibla ni Alkaaba, tuelekee qibla wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una ile hudhuri, hujaelekea qibla, huna tahara, sijui anuka nini, una siku ngapi hujapata mavazi, una siku ngapi hujaoga, anuka majasho. Kwa hiyo ile dua zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mbali na kukujibu mtu kama wewe, kwa sababu hujajipamba katika sharti wala katika mwenendo anaokutaka Mwenyezi Mungu.